Karibu kwenye makala ya Wanawake TV kuhusu ziara ya kihistoria ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris nchini Tanzania mwezi Machi mwaka 2023. Mnamo Machi 29 mwaka 2023, majira ya saa 5 za usiku, Tanzania ilipata ugeni wa kihistoria baada ya kutembelewa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye alifika nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3. Kamala Harris alipotua nchini alipokewa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Machi 30, Kamala Harris alikutana na mwenyeji wake ambaye ni kiongozi wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan katika ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja tu baada ya kutua nchini akitokea nchini Ghana katika ziara yake ya kutembelea baadhi ya nchi barani Afrika. Akiwa ikulu jijini Dar es Salaam, sanjari na Dr. Samia walipata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari mbalimbali ili kutoa muktasari wa ziara hiyo hapa nchini, saa chache tu baada ya kuzungumza mazungumzo ya faragha tete ya tete na mwenyeji wake, ikiwa ni ishara ya mahusiano mazuri yaliyopo baina ya mataifa hayo mawili ya Tanzania na Marekani. Katika mkutano huo na waandishi wa habari wakiwa wote wawili mbele ya vyombo hivyo vya habari kutoka mataifa mbalimbali, Dr. Samia alianza kuzungumza ili kumkaribisha mgeni na alizungumza masuala mbalimbali yaliyopo kwenye uhusiano huo baina ya mataifa hayo mawili na jinsi Tanzania inavyonufaika na uhusiano huo kutoka taifa hilo kubwa la Marekani.
Your Excellency, Madam Vice President, for over 6 decades, Tanzania has been a beneficiary of invaluable support from the United States of America. This support has greatly contributed to our national efforts to improve the lives and livelihoods of our people here. We appreciate the U.S. support in complementing Tanzania's development endeavors in different sectors such as health, education, water, sanitation, agriculture, food security, natural resources, infrastructure development, human rights and democracy, and good governance, of course.
Licha ya Marekani kuisaidia Tanzania kwenye sekta mbalimbali za afya, elimu, miundombinu, maji, kilimo na kadhalika, Rais Samia hakuacha kujikita zaidi kuzungumzia suala la afya, hususan magonjwa ya ukosefu wa kinga mwilini, ukimwi na kifua kikuu, magonjwa ambayo Rais Samia alidai kuwa kwa sasa hayatishii kabisa maisha ya Watanzania kutokana na uwezeshi wa misaada ya taifa hilo la Marekani katika kupambana na maambukizi hayo. Pia Dr. Samia alisema kuwa kwa sasa vifo vinavyotokana na ugonjwa wa malaria vimepungua kwa kiasi kikubwa, takriban nusu ya vifo vilivyoripotiwa mwaka 2015 vilivyokuwa zaidi ya milioni 7.
For instance, in health or health sector, HIV and TB are no longer life-threatening to our people. HIV/AIDS infection rate has reduced from a prevalence of 7.2% in 2012 to 4.7 in 16-17, but it has been reducing further by 21. The new TB infection have reduced from 306 people per thousand to 208 per thousand people. While pregnant women who are infected with HIV are now assured of giving birth and raising their child free from HIV infection. And these are all the efforts of PEPFAR. So thank you very much. Through your support, malaria deaths, which were unknown, have now been reduced from 7.7 million in 2015 to 3.5 million in 2021. So we have gone halfway, and I'm sure with more efforts, we are going to reduce further.
Kupitia hotuba yake hiyo mbele ya Kamala Harris, Dr. Samia aliacha ujumbe kwa Marekani kufanya mapitio ya mkataba wa visa Ili kuwawezesha raia wa mataifa yote mawili kunufaika na visa muda mrefu ili kuongeza ukuaji wa biashara, utalii na uwekezaji.
The issue of visas to facilitate the movement of people, goods and services between our two countries. And in this respect, Tanzania welcomes the readiness of the government of the United States of America to review the existing visa status to enable the citizens of our two nations to benefit for a long duration visa. We believe under this arrangement, our two countries will register a significant increase in trade, tourism, and investment.
Aidha, Dr. Samia alitoa rai kwa serikali ya Marekani kufanya marejeo ya mkataba wa mpango wa ukuaji fursa za kiuchumi Afrika, Africa Growth and Opportunity Act AGOA, na kuuisha hadi mwaka 2030. Sanjari na hayo, mbele ya kiongozi huyo namba 2 nchini Marekani, Kamala Harris, Dr. Samia ameendelea kujivunia demokrasia iliyotukuka, amani na upendo nchini Tanzania.
Tanzania still enjoys several other assistance interventions from the great people of the United States of America, such as the African Growth and Opportunity Act, AGOA. We request for an early renewal of AGOA because it is only through business, the business and trade is growing only through AGOA. And so we are requesting an extension of at least, we are aware that this program is going to terminate in 2025, but the African countries, Tanzania one of them, were requesting for an extension of at least 10 years so that the investors who are now investing in Tanzania, taking advantage of that market, have to be sure of the availability of the market. So if we go up to 2030, that will be great for us.
Harris Kamala alitoa hoja zake katika ziara hiyo nchini Tanzania. Aliweka wazi kuwa Marekani itaendelea kuwa na mahusiano mazuri na nchi ya Tanzania, pamoja na kuzungumzia suala la demokrasia, suala ambalo kwa kiasi kikubwa linachagiza uhusiano mzuri baina ya mataifa hayo mawili na mataifa mengine barani Afrika. Kamala alimpamba Rais Samia kwa kumuita bingwa na kusema kuwa Rais wa Marekani Joe Biden anajivunia uwepo wa rais huyo mwenye uthubutu katika kuliongoza taifa la Tanzania. Pia Harris Kamala alizungumzia suala la ukuaji wa uchumi, changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni kote.
And thanks to the progress of your administration, you have been a champion in terms of democratic reforms in this country, and in that way have expanded our partnership. And so today then is part of the strengthening of the relationship between our two countries, and under your leadership, I have full confidence that we will be able to do just that.
Yes, it's my commitment. Thank you.
And the Biden-Harris administration is committed to strengthening this relationship going forward. Today we will discuss many topics. We have discussed a few already, but the topics we will continue to discuss include the issue, as you have raised, of democracy and good governance. We will discuss and continue to discuss the issue of long-term economic growth for Tanzania, the climate crisis, and then regional and global challenges. On the subject of democracy and good governance, as I said in Ghana, polling tells us the vast majority of Africans support democracy over other forms of government. This reflects a shared desire between us. And the United States will continue to work alongside democratic governments in support of democratic aspirations and the democratic aspirations in particular of the people of this continent.
Baada ya mazungumzo na Rais Samia Ikulu, Kamala Harris alitembelea makumbusho ya taifa jijini Dar es Salaam na kuweka shada la maua katika mnara wa kumbukumbu ya watumishi wa ubalozi wa Marekani waliopoteza maisha baada ya ubalozi huo nchini Tanzania na Kenya kulipuliwa mabomu mwaka 1998. Makamu wa Rais Kamala Harris alifanya ziara ya kikazi ya siku 3 nchini Tanzania, sanjari na kufanya ziara kama hiyo katika mataifa mengine mawili barani Afrika, katika nchi za Ghana na Zambia.
Kamala Harris ni nani? Huyu ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo ya juu ya uongozi nchini Marekani katika historia ya taifa hilo, akiwa ni makamu wa rais wa 49. Alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1964 huko Oakland. Kitaaluma ni mwanasheria na mwanasiasa pia. Kamala ni mwanachama wa chama cha Democratic Party. Awali alikuwa mwanasheria mkuu wa California miaka ya 2011 hadi 2017. Alikuwa seneta wa jimbo hilo la California kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Mwaka 2020, Harris alitafuta nafasi ya kuwania urais wa Marekani, lakini alianguliwa kwenye hatua za awali, huku rais wa sasa wa taifa hilo Joe Biden akimchagua mwanamama huyo kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo wa 2020 katika taifa hilo. Katika uchaguzi huo mkuu wakiwa wawili Joe Biden na Kamala Harris waliwabwaga wapinzani wao kutoka chama cha Republican, aliyekuwa mgombea wa nafasi hiyo ya urais Donald Trump na aliyekuwa mgombea mwenza Mike Pence. Harris Kamala alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa taifa hilo na kuapishwa Januari 20 mwaka 2021 sanjari na rais mteule wa wakati huo Joe Biden ambaye hadi sasa yupo madarakani kuongoza taifa hilo la Marekani.